ISTIQAMA SWAHILI TV, busati la elimu na hekima.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, tunakaribisha tena katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunaviendesha na tunavituma katika chaneli yetu. Na leo hii tuna furaha kubwa ya kukutana na shekhe mkubwa, na tumeona kwamba si vyema kumwacha apite bila ya kutupa chochote. Tunaye hapa mbele yetu yani Sheikh Zahir bin Khalifa bin Zahir Al Alawiy, ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya Istiqama ya International, na tunaye hapa, tunataka atupe mawili matatu ambayo katuandalia.
Bin Khalid.
Kwanza kabisa napenda kumkaribisha awasalimie watazamaji. Sheikh Zahir, assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Karibu sana katika channel ya ISTIQAMA SWAHILI TV. Bila shaka wewe ni mushrif wa hii channel na mambo haya yote basi asilimia kubwa ni wewe mwenyewe. Yani mtazamaji anataka asikie chochote ambacho umemwandalia. Karibu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wahayikum bitahiyati al-Islam, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla kuanza mazungumzo yangu, nataka mujue kwamba munisamehe kwa sababu lugha ya Kiswahili kinanipiga chenga siku hizi, kwa sababu sina practice katika jambo hili, sio kama nyinyi hapa, lakini mmeniomba niseme maneno mawili matatu, mimi nitaongeza zaidi ya matatu.
Inshallah. Shukran.
Ala kulli hal, sisi jambo la TV au mambo ya channel ya mitandao hatujalifikiria leo tu basi. Sisi tumefikiria tokea 1995, vipi tuanze na wapi tuanze na kitu gani tuanze. Halafu ikaja tena baada ya muda ikaja rai tufungue idhaa, na idhaa tumeifungua na inaendelea na watu wamefaidika nayo, na ndugu zetu vile vile Pemba wamefungua vile vile channel yao Istiqama na inaendelea vizuri, zote mbili zinaendelea. Lakini baada ya hapo tukasema sisi kidogo tuende mbele, tukaanza kufungua channel ya Istiqama ya Kiarabu Oman, ni international na inaendelea uzuri, na watu wengi sana wanafaidika nayo, sio Oman tu basi, bali ulimwengu mzima. Vile vile sisi tukataka kufungua channel ya Istiqama sio ya YouTube kama tulifungua sasa hivi hii, lakini wengi sana wametuambia kwamba sasa hivi zile channel zimepitwa na wakati, watu hawazitizami, lakini YouTube kila mmoja anaitizama na inakuwa rahisi kwake kuona. Ndio maana tukatizama wapi tuiweke na tuifungue channel Istiqama channel, Swahili Istiqama TV, wapi tuifungue. Masha Allah, tukakuta vijana ndio mmejitolea kwa hali na mali, mmepokea wito wa kufungua jambo hili, na sisi tukafurahi sana, kwa sababu sisi ingawa tumefikiria, ingawa tutatoa misaada, lakini sisi hatuwezi kufanya kitu bila nyie, ingawa nyie mnaweza kufanya kitu bila sisi. Hakika hiyo nakwambieni. Then natokea kuifungua chana hili mmeifungua nyie, imeleta manufaa makubwa sana. Kule Omani kila siku wanafungua channel katika YouTube wanaona ingawa mhadhara mmoja au miwili, na zile program unazofanya wewe Sheikh Tariq, watu wamefurahi sana kuwasaidia misaada mbalimbali ya watu walikuwa wenye haja, na vile vile unawasaidia katika kusoma dini yao, kuuliza maswala katika dini, na halafu wanarejea majumbani kwao, then wanazidi kusoma zaidi ili wapate manufaa, au sio? Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa sisi sasa hivi tumekubaliana kwamba tuongeze nguvu katika channel hii iwe ni bora katika Afrika Mashariki, bal ulimwengu mzima. Na program ni sio kitu rahisi, watu wanadhani unaifanya halafu unairusha. Inataka maandalizi, inataka pesa, inataka watu. Na hayo yote tumeona kitu kimoja sisi hapa, nikakwambia ni kwamba nyinyi mnajitolea lillah, hata wale wanaandaa mambo hayo na wale mashekhe wanatoa mihadhara na wale zile program mnazifanya lillah bila kutaraji msaada wote. Hilo jambo ndio limekupelekeni nyie muwe katika mstari mbele katika jambo hili, na faida watu watafaidika. Na ni kweli, kwa sababu unachokifanya lillah, watu moja kwa moja inaingia moyoni wao, inawasaidia na inawasaidia katika maisha yao. Umenifahamu?
Naam.
Sasa sisi alhamdulillah rabbil alamin tuko pamoja na nyinyi kwa hali na mali, lakini nyinyi muongeze nguvu katika kufanya program mbalimbali. Watu kweli siku hizi wana haja sana, kwa sababu mambo yalikuwa hayana faida mengi yashakuwa mengi sana katika hiyo, mengi sana. Sasa watu wanaongojea sasa hivi, wana hamu, wale wale walikuwa wanatizama mambo yalikuwa hayana faida, sasa wanaitizama yenye faida, kwa sababu mnaandalia vizuri, basi wanapata faida wao zaidi katika jambo hilo, basi wanaongoka. Sasa tukisema si kitu kimoja, nitakupeni mfano mmoja. Nikikwambieni msikiti huu hapa sasa hivi, mtatoa takriban mihadhara watakuja milioni 5, mtakubali nyie?
Watakuja watu
Watu milioni 5 wataingia katika msikiti huu? Haiwezekani, au sio? Mnafahamu? Mhadhara watakuja 200 au 300 au zidi, khutba Ijumaa vile vile. Lakini channel watu wangapi, milioni ngapi wataiona mhadhara mmoja?
wengi.
Mzee, katika mhadhara mmoja, mfahamu, au program moja, watu milioni ngapi wataiona? Katika hao millions hakuna wataongoka?
Wapo.
Ha? Wataongoka watu. Sasa hakio mmoja, man amana bika rajulun wahid khairun laka min ad-dunya wa fiha, mmoja akiongoka ni bora kuliko dunia yote. Sasa ndio hivyo, manake watu lazima wajue jambo hili kwamba siku hizi mitandao ni muhimu. Mitandao mingi yalikuwa mabaya, sisi tufanye yetu mazuri na tushirikiane kwa hali na mali. Na ninatoa wito, nasema kitu kimoja, watu wote si wanatusikia sasa hivi, wanaijua hii, afanye bidii, ajitolee. Hii ndio wakati na fursa yake kujitolea, kwa sababu akitoa tu basi na watu wakifaidika, yeye inaingia katika mizani hasanat, mizani yake. Umefahamu? Sasa asichelewe, akisikia tu basi sasa hivi, akinisikia mie, basi hapo hapo atafute wahusika au imewekwa namba au chochote, wajitolee. Ndi fursa hiyo, fursa kubwa sana, naweza kusema mimi kuliko msikiti, kwa sababu taalimu ni muhimu, taalimu ni muhimu, na channel hii inatoa taalimu moja kwa moja kwa watu wote, na ziko program nyingine zitakuja nzuri nzuri. Mimi nimeiona walivyoandaa hawa ndugu zetu, na alhamdulillah, nakupeni pongezi, nakupeni pongezi nzeni kwa jitihada yenu na kujitolea kwenu, na sisi tuko pamoja na nyie zeni kwa hali na mali biidhnillahi taala.
Shukrani.
Kama kuna swala yote, ahli wa sahlan. Hayo ndio nilikuwa nayo kwa hivi sasa, nzeni sirefushe zaidi.
Inshallah. Ndugu mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh Zahir bin Khalifa bin Zahir Al Alawi. Nadhani umejipatia faida nyingi sana kutoka kwake, na zaidi anatuhamasisha kutizama hii channel, na pia lakini ukiipata clip, yani clip yote kupitia hii channel, basi usiache kumtumia na mwenzako. Ndio kila siku tunasema kwamba usisahau kushare, kulike na ku comment, kwa sababu tunaambiwa man dalla ala khairin kafailihi. Ukimtumia mwenzako basi na wewe utakuwa na fungu lako. Basi mpaka hapa tunasema tumefikia kikomo cha kipindi hichi kifupi na Sheikh Zahir. Ulikuwa nami Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi, na mpaka hapa tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.